Jamani, wanandugu, kama tulivyoitana hapa, jana simu za haraka haraka, sababu ni jambo la haraka tu. Nafikiri mnaona nyumba ya mama jinsi ilivyo. Hii nyumba inatakiwa ikarabatiwe, ifanyiwe mambo mengi mengi, kwa sababu hata umeme hakuna, mama watu wanalala giza. Sasa kipindi kile nafikiri tulikaa tukazungumzia kuhusiana na hili jambo, ila tukakuchagua Bwana Mpemba, wewe tukusanyie fedha, wewe ndio ukawa mhasibu, lakini pia mrejesho wako ukawa kwamba wengine hawatoi pesa, hawatumi kwa wakati, wana mahila usumbufu. Sasa hivi vitu pia vilikuwa vinaleta mkanganyiko, lakini Bwana Omari kanipigia simu muda fulani akaniambia anakuja, yuko njiani na yeye tumsubiri, tukiwa ili tupate mwafaka yeye afike. Kwa hiyo akishafika hapa nafikiri tutapata mwafaka kamili kwamba tunafanyaje, tunaanzia wapi, tunamalizia wapi.
Jambo la msingi sana.
Kwa hiyo mimi hapa majina yote ninayo ya watu wote tulioko hapa na fedha ambayo tutakayotakiwa kuitoa tutajadili hapa hapa. Tuanze na sheria mtendaji. Unaona? Kwa hiyo kinachotakiwa ni sisi tujadiliane hapa, tukubaliane kwamba tutatoa kiasi gani gani ili tuweze kupata pesa ya kutosha kwa ajili ya kurekebisha hili.
Mimi nadhani Bwana Idrisa, sababu lengo ni kurekebisha nyumba ya mama, umeme sijui na nini, tukipiga zile gharama tukajua inahitajika shilingi ngapi, kama familia tukaigawana.
Kipele.
Na kwanza na hasira kwenye hilo swala la mchango tulishaliongea miaka na miaka, lakini bwana Maila anakuja kuniletea mimi mchango 3,350, 3,000.
Tena
Yaani bwana Maila
sawa.
Yaani
Na yuko hapa, hebu tujue.
Aha, subiri tena, tena bora ulivyolileta hilo tena, bora ulivyo nani, nashukuru.
Le monde part en couille.
Kwanza mimi nilishagundua hii familia yetu hii imejaa wanafiki na wadhandi, na mnafiki wa kwanza ni huyu.
J'ai du mal à imaginer ça récit.
Huyu ndio mnafiki wa kwanza.
J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui.
Koma, acha kuning'anilia wakati mimi naongea. Huyu sikiliza tena, ngoja niwaambie kwanza, narudi mwanzo.
Hebu subiri kwanza. Shomari. Umefika wapi brother? Jitahidi uwahi, tunakusubiri wewe.
Yaani ni mazuzu matupu, yaani mazuzu
Bwana Mwasibu,
Sawa sawa.
matupu ndio yako huko.
tulikubaliana tutoe 10,000.
Haya. Jamani.
Sasa huyu Maila analetaje 3,000?
Wewe nisikilize kwanza, ngoja narudi kwako, narudi kwako
3,000 ni
Hebu tumsikilize.
Idi, narudi kwa Idi.
Jamani.
Hivi sisi hapa na akili zetu zote unatusubirisha na Omari?
Yaani hilo ni mimi nafikiri unatoa hoja za msingi.
Yaani Omari ni wakukaa tunamsubiri sisi? Si unafikiri natoa hoja za msingi? Kikao kilichopita, ngoja Adamu, ngoja. Kikao kilichopita mimi nilichelewa, ngoja niongee tena.
Sema subiri tunakusubiri.
Mimi sitakaki tena umwambie nitakuja nimrarue.
Kaka
Tatizo hakuna, mimi naongea ananikata, ananikata.
Wewe.
Wakuna cha kuniambia wewe utanifanyaje?
Hivi Maila unajielewa?
Sikiliza, nisubiri, subiri.
350 unatoa kwenye mchango
Wewe sasa usiseme wewe ulituma shilingi ngapi? Sema ulituma shilingi ngapi?
3,000, 3,000.
Subiri. Sema subiri.
Kwa nini unanikata hutaki niseme?
Ulituma shilingi ngapi? Sema wewe ulituma shilingi ngapi?
Kikao kilichopita huyu nanili nani, mimi mwenyewe nimekuja nakuta kikao umeshafanyaje? Mmeshaanza, hamkunisubiri.
Sawa. Sawa.
Nauliza nini kilichoendelea, mlinijibu? Mnaniambia mimi ndio kavuruzi, mimi ndio naharibu familia.
Wewe unataka mrejesho wa kwenye kikao hili
Leo tunamsubiri Omari masaa mangapi haya?
Subiri kuuliza.
Umesema dakika 5, saizi dakika ya ngapi? Tunamsubiri Omari. Hivi unatufanya sisi tuna akili au hatuna akili?
Bwana Maila wako unatusumbua wewe.
Kaka tulia kaka.
Ya nini? Nyewe wenyewe ni mazuzu tu. Nyewe wenyewe ni mazuzu.
Huyu wewe siku ile ulisema alikupigia simu anataka umkopeshe pesa. Sasa wewe pesa aliyokukopesha Sadam shilingi 50,000 ulipeleka wapi? Wewe unatupa
Yanakuhusu nini? Ndio maana nasema hii familia imejaa wanafiki na wazandiki. Kwa hiyo wewe Adamu, nikikukopesha lazima unitangaze kwenye familia.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Acha bana.
Wewe niambia
Sasa si ni shida zangu.
Le monde part en couille.
Basi ile hela ungeitoa tukamjengea mama hapa.
Non.
Ilikuwepo Sadamu alisema ana shida, anataka kwenye mchango wa mama.
J'ai du mal à imaginer ça réciproque.
Hii familia nimejaa wanafiki na wazandiki.
J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui.
3,000 ni hela, sio hela.
Ni hela lakini sio tukubaliana nayo.
Sasa tuliokubaliana nayo wapi?
Ile
Haijakidhi mahitaji wapi?
Mpemba, hebu sema.
We kaka, una nini wewe? Huyu mwenyekiti baada ya kunipa 3,350, 3,000 anakuja kunipata ananiambia mimi ametoa mchango mkubwa. Wakati mchango wa nyumba ni 40,000 40,000. 3,000 hapo unaweza kujengea nyumba gani?
Wewe Maila. Maila, hebu tuheshimiane kwanza.
Alafu anataka tuwe mrejesho wa kikao.
Oya.
Tuheshimiane.
Oya.
Sikia, tuheshimiane.
Mrejesho wa kikao upeweje?
Oya.
Wewe Maila.
Haya maswala ya kukaa tunadhalilishana mimi ndio sitaki.
Hawezi kulipa mrejesho.
Na hiki ndio sikitakaji. Kwani hoja hawezi kufanya jambo na familia.
Hebu nyamaza.
Hawezi kufanya jambo na watu wasitoe familia.
Mpaka nitangaze, mpaka nitangaze, mpaka mwambie niacheni tena, mwambieni kabisa mpaka nitangaze, mpaka nitangaze. Tutakutulia vipi? Hapa mpaka haya, amenisaidia mpaka nitangaza,
Omari.
mpaka nitangaze sasa. Umpige nani ngumi? Anataka mpige nani ngumi? Mwambieni nitakunyosha. Pumbavu wewe. Amesahau mimi ndio nilikuwa nabaki na wewe, nimelea hapa, nimelilea, nimeliogesha, inaleta upumbavu.
Kumbuka kuna wewe
Nitakushaka, nitakutulia wewe.
kumbuka kuna faini za familia.
Familia hakuna cha nini hapo.
Kumbuka faini za familia.
Mtoeni, nipisheni familia.
Kumbuka kuna faini za familia. Utatoa familia faini Utatoa faini zote.
Hapo kabisa. Unaona? Nije nimtandike mnasema na nili. Hapana, vitu vingine mnavinanili bwana. Anachosema ni makosa, kila anachosema na ni makosa.
J'ai même pas fini avec les filles.
Nyie wote si ni machawa wake tu, kwani mna akili wote si ni mazezeta tu. Nendeni huko. Ona. Yaani mamtu na akili zao.
Sasa kule Madiba.
Naona umeniletea usinitanie. Oh, shauri yako.
Anaga shida bana.
Tajiri hana baya.
Hana baya.
Ukifa uone.
Hana baya.
Tusikilizane. Kama tulivyozungumza kwamba tunamsubiri Sheikh Omari aje na Sheikh Omari kashafika. Kwa hiyo hapa nafikiri tutapata mwafaka. Brother Omari, kitu kikubwa ambacho tulichukua
Sasa tabia gani anazoonyesha? Tuko kwenye kikao anashika simu. Tuko kwenye kikao anaanza kushika makini.
Kaa chini.
Hizo ni dharau, hizo ni dharau. Sisi ni kaka zake, anakaa anaonyesha masimsima. Nimsalimie mdogo wangu, akaja angekuja kunisalimia vile nimsalimie yeye.
Kaka unaita ugomvi,
Tulia. Siwezi kukaa nikaelewana na huyu na nahisi huyu ndo amemuua baba. Mama shaka, mama shaka na huyu. Huyu tajiri sio wa kawaida. Mama shaka na huyo.
Hivi wewe shule yako, hivi wewe
Leta kofia na kosa. Haya, leta, ni yako ni yangu.
Hiyo kofia ulipewa wewe.
Hata kama sikupewa.
Hiyo kofia ulipewa Shamisi hapa.
Baba na akili naye huyu akuvaa hii kofia.
Ng'ang'ania kofia ndogo sio yako. Hebu subiri. Ndio mali sasa, kitu ambacho tulikuwa tunadiscuss hapa ni kuhusiana na ujenzi wa nyumba ya mama tuikarabati. Kwa hiyo hapa tumeshajadiliana, kinachotakiwa ni mchango. Huyu bwana hapa kashatusumbua sana. Tumekusubiri hapa ili tumalize hili jambo haraka tusambae, maana huyu jamaa kashatupigisha mayowe sana hapa 500 kwa Shempemba hapa.
Na yowe wapi?
Kweli hivi hiyo kweli hiyo ni haki kweli?
Shehe, umemwongezea sio 3,500, 3,350 ndio ametoa huyu.
Basi mimi nafikiri kilichopo kwanza tuchange hizi hela sasa hivi. Bwana Omari, nafikiri sijui utatoa shilingi ngapi ili tuweze kumaliza hili jambo.
Hapa nimetoka benki. Sasa nilikuwa nataka nijue ya kijani.
Ngoja kwanza tukusanye kusanye. Shempemba. Kusanye kusanye hapo kwa kila mmoja, alafu tutoe hesabu hapo moja kwa moja tujue ni shilingi ngapi.
Naanza kwake wewe mwenyewe anipe shilingi.
Anza kwake wapi tena usinitanie. Umesikia?
Kaka ndo mkubwa.
Mpemba. Mpemba angalia bwana.
Wewe Mpemba kaa. Kwa sababu mtu
Wewe bwana umeanza, wewe bwana unanitafuta. Kwa kweli Mpemba ananitafuta. Ananitafuta.
Tulia.
Oh.
Maila, tulia.
Oho.
Wewe
Nitulie nini na wewe? Tajiri gani? Tajiri wa kuitwa matajiri. Wewe ni tajiri?
Tulia.
Tajiri wa kuitwa wewe ni tajiri utakuja utasimama. Tajiri gani hapo? Tajiri gani?
Tulia tumalize Maila.
Hakuna tajiri. Hapo akina Mo, hapo akina nani kule. Huyu ni tajiri nani? Nani anamjua?
Kwanza kutangaza jamani.
Anaongoza wapi tajiri? Pesa za ndagu, pesa za kafara hizo.
Watu ni wasumbufu. Huyu jamaa anatembea na begi lake. Unaona nguo zake zile pale. Ziko kwenye kimfuko.
Tulieni sasa.
Sisi tunachojadili, wewe tunatakiwa tutoe pesa hapa. Sasa unacholeta kelele ni za nini? Toa ulicho nacho ili tujue tunaanzia wapi.
Toa wewe, toa wewe.
Mimi nishatoa. Bwana Mpemba.
Bwana Mpemba bwana, mimi nitatoa shilingi 65,000.
Sawa, Sadamu amesema. Sawa.
Wewe Bwana Hamisi.
Mimi naahidi 100,000 na mfuko mmoja wa simenti.
Bwana Hamisi, sawa.
Mimi nitatoa shilingi 75,000.
Sawa.
Mimi nitatoa 200,000.
Sawa sawa.
Mimi nitatoa 85.
Unaona? Wewe
Mimi fundi wa wali na umeme kuja kwa mama na wewe.
Kabisa. Bwana Mpemba, wewe tumalize kabisa. Na wewe mwasibu, kama mwasibu utatoa shilingi ngapi?
Kwa mimi kwenye masibu nitatoa shilingi 50,000.
Sawa sawa. Mimi nitatoa 200,000 jamani, na nimeshaiweka huku. Bwana Mpemba, nani wewe Maila toa. Sema.
Yesu.
Sawa.
Natoa nitakayojaliwa.
Sawa.
Sawa.
Ngoja tuandike hapa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Tuandike hapa ili tuone. Tuone itakachokuwa kimepatikana.
Le monde part en couille.
Ila unakumbuka ile pesa aliyotoa?
J'ai du mal à imaginer là, le truc là.
Bwana Omari, pesa
J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons qui maintenant qui
Milioni 3 kamili. Kwa sababu tumekusanya hapa, naona hiyo ndio tumeipata milioni 3. Hiyo milioni 3 ndio tumeipata. Kwa hiyo hiyo ndio
Yaani mnamnyenyekea utasema ni malaika.
Kaka
Kwanza.
Kwani mpaka usimame? Watu kwani waliosema wamesimama si walikaa? Kwani mpaka simame?
Hautaondoka. Ukiondoka unaacha viatu hapa, fine hiyo. Mimi najua una hela ya kutupatia wewe. Oh.
Si mlishaniona ndio mimi sijui, yani kila kitu mimi ndio kaburuti kila kitu. Hii familia yani mzee.
God have mercy upon us.
Yani hii familia hii bora nihame kwenye huu ukoo.
Nini laana?
Yani mimi ndio inaonekana ni shida. Toka hapa.
Mimi niseme Mali sema.
Aseme sasa, aseme.
Machache sana.
Sawa.
Wewe enda kwenye pointi.
Bwana Maila tulia.
Bwana Maila. Sema kaka Maila, unanipa heshima yangu.
Sasa nyamaze, kwani Bwana Maila na kaka Maila vinatofautiana nini? Sasa
Kaka, ukienda hivyo sisi tutapata nini kaka?
hiyo kofia ukitoka hapo mpe Hamisi wewe, sio yako hiyo, mdogo hivyo umeng'ana tu.
Una heshima.
Sawa,
Milembe huyo wachana naye. Tumepata milioni 3 hapo.
Kamili.
Mimi ya kuongezea hapo nitaongezea milioni 20.
Ipisha.
God have
Hakuna shabiki yangu. Huyu ajiangalie. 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 Ajiangalie, yaani mwambie kabisa ajiangalie. Nitakuja kurarua wewe. Jiangalie. Jiangalie, nakuja kurarue. Hii familia ni familia gani? Tena ajiangalie kwanza hizo sio
Wewe bwana nenda
Salimu gani hilo? Yaani li mtu linakaa yaani muda wote linanichanganya mimi. Oya, jiangalie sana pumbavu. Wewe kuja na achia hapa. Hiyo ndio kofia yangu. Nenda. Chukua na viatu vyako.
Hizo sio vyako, vya kwangu.
Vya kwangu. Na mama yangu. Hebu lione. Sasa sikilizeni, oya, ni hivi. Wewe nini? Aya basi niueni sasa, kama mnaona vipi, niueni chinjani, kama tena mniue kama mnaona vipi.
God have mercy upon us.
Ala, sinazo misofa niueni. Niueni sasa. Niueni. Niueni sasa. Sitoki hapa. Niueni. Sitoki. Niacheni. Niueni sasa. Chinjeni. Kama tena mniue mchinje. Niona msio niacheni. Oya, sitaki. Niachieni. Niueni basi kama mnaona mwisho mwana familia, niueni sasa. Sio ni mavazi mkate kate hapa sitoki.
Haya, msimshike.
Kwa shehe wapi?
Atawasumbua. Haya, kaa hapo sasa. Na usisogee huko kwenye
Sogee wapi? Utasema ni kwenu hapa wakati ni kwetu sisi wote. Yaani nyinyi mnanifanya mimi nizalilike hapa kwenye familia yetu. Washenzi kabisa.
Tumalize kikao hivi. Pesa imepatikana.
Milioni 20 kama na milioni 23. Kwa hiyo
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Huyo bwana Maila
Le monde part en couille.
Shenzi kabisa wewe, huna akili.
Je n'ai pas fini avec les filles.
Wakarudi hapa nyoko nyoko hivi familia hii huko, nyie ndio mlimuua baba na mashaka na nyie ndio mliomuua mzee. Kwani mzee hakufariki, mlimuua ni nyie. Nyie ndio wachawi wakubwa, nyie familia wachawi wakubwa tena kama
Kikao ndo tunakifunga hivyo, lakini kama pesa ilivyopatikana nafikiri Sheikh Omari ataiweka benki kwenye ile ile namba ya akaunti ambayo tunaitumia kama familia. Kwa hiyo pesa hiyo itakapokuwa imeiko tayari, tutaendelea kufanya marekebisho ya nyumba.
Sawa kabisa.
Naomba mimi niwahi site.
Site.
Maliza kikao.
Bado na kuna jambo la kumalizia. Tumeona ndugu yetu kaka yetu alichokifanya hapa Kama kupeleke Akatibiwe.
Barangi. Sawa sawa.
Bosi kama bosi.
Naam.
Acha kuhangaika naye. Yule chizi katoroka Milembe.
God have mercy upon us.
Achana naye.
Yule anahangaishwa na mizimu.
Sawa sawa.
Lakini mimi nashauri kitu kimoja. Huyu bwana sisi tunamwalika kwenye kikao. Kikao cha mara ya kwanza alikuja akatuzungumzia Kumpeleka dogo shule.
Hivyo hivyo. Ikaleta shida.
Kuchanga ikaleta shida. Kwa hiyo katika kingine sio tunamuita huyu bwana.
Tatizo kelele. Sasa usipomuita tena ni yale yale.
Tatizo kaka yetu anavuta bangi.
Na pombe. Jamani, mimi niseme tu tumalize hiki kikao. Tutakapoitana tena tuje kwa wingi kama hivi hivi ili tuweze kujadiliana tupate mwafaka, si ndio? Asanteni sana jamani.
Ndugu zangu.